الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رحمه الله تعالى: الخشوع والنظر إلى موضع السجود. الخشوع kunyenyekea, والنظر na kutizama, ila mawdhi'i sujud, kwenye sehemu ya kusujudia. Al-khushu' kunyenyekea, wanadharu na kutizama, ila mawdhi'i, kwenye sehemu, asujudi, ya kusujudia. Anaposali, akisimama kwenye swala, awe ana unyenyekevu, asichezecheze, asigeuke geuke, asichezee mwili wake, ndevu zake, anyenyekee na atizame sehemu ya kusujudia. Wasayati alkalamu alayhi, takuja mazungumzo kuhusiana na hilo. Qala wa alayhi, na ni juu yake, wa alayhi, na ni juu yake, ay yakhsha fi salatihi, anyenyekee ndani ya sala yake. Wa alayhi, na ni juu yake, ay yakhsha fi salati, anyenyekee ndani ya sala yake. Wa ayatajannaba, na ajitenge, wa ayatajannaba, na ajitenge, kullama, na kila ambalo, kullama, na kila ambalo, qad yulhihi anhu, linaweza kumshughulisha au kumpumbaza, anhu, na khushu. Wa ayatajannaba, na ajitenge, kullama, kila ambalo, qad yulhihi, linaweza kumpumbaza, anhu, na khushu'i. Kama kuna picha mbele ujitenge nayo, kama kuna vioo ambavyo vinaweza kukushawishi ujitenge navyo, kama ni mapambo ujitenge nayo, na kuepusha msikiti pia na mambo kama hayo ambayo yanaweza kukupumbaza, kama ilivyothibiti hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja nyumbani kwake paliwekwa pazia ambalo lina alamu, lina mistari, lina sura, picha fulani. Akasema, amiti anni qiramak, hebu niondolee kutokana na mimi pazia lako, fa innahu qad alhatni an salati anifa, limenipumbaza na sala hivi karibuni. Kwa hiyo ni wajibu kujitenga na kuepusha msikiti na kila ambacho kinaweza kukupumbaza na kukuondolea khushu'i. Sawa sawa ni mapicha au iwe ni mistari na marembo na mapambo au ni vioo ambavyo vinaweza vikushawishi vikakutoa kwenye khushui na unyenyekevu. Kwa hiyo Sheikh asema wa ayatajannaba, na ajiepushe, kullama, na kila ambalo, qad yulhihi, linaweza kumpumbaza, anhu, na nini, na khushu. Min zakharifi, kutokana na mapambo, zukhruf, mapambo, wanukush, na nakshi, nakshi zile nukush, michoro, nakshi fulani. Mwambie yule kijana aingie darasani. Min zakharif, kutokamana na kujitenga na mapambo, wanukush, na nakshi. Fala yusalli, wala asisali, bihadarati taamin, kwa kuhudhuria chakula, yashtahihi, anachokihitajia. Fala yusalli, na wala asisali, bihadarati taami, kwa kuhudhuria chakula, yashtahihi, alafu akawa anakihitajia. Ulama wametaja kwamba Kama vile Ibn Uthaymeen katika baadhi ya vitabu Sharh al-Mumti anasema miongoni mwa masharti ya kutakhallaf, kuachana na jamaa, kuiacha jamaa ni kuhudhuria chakula, lakini ukawa unakihitajia. Lakini kama kitahudhuria chakula kiko tayari ni jaiz, lakini ikawa wewe haukihitaji, hauna haja nacho wakati, hauna njaa ya hivyo, haukihitaji, basi unakwenda kuswali, kwa sababu ya hadithi Musallama alitanguliziwa nyama na kisu akaacha palipokimiwa, akaenda kuswali. Kwa hivyo asiswali bihadharati ta'am, kwa kuhudhuria chakula, lakini wakati gani? Yashtahi, ana kihitajia hicho chakula. Kama anakihitajia chakula na kiko jahiz, kishaiva tayari, anaruhusiwa kuacha jamaa kama imekimiwa kwa ajili ya chakula. Wala wa huwa, wala na yeye yudafiuhu, ikimsukuma yeye albaulu, mkojo, walghaitu, na haja kubwa. Wala wa huwa, na wala asisali na hali ya kuwa yeye, wa huwa, na hali ya kuwa yeye yudafiuhu, inamsukuma yeye albaulu, baul, mkojo, haja ndogo, walghaitu, na haja kubwa. Kama vinamsumbua hivyo, vinamsukuma yeye, inabidi aende akamalize kwanza, hata kama swala ya jamaa itapita. Kwa hiyo mtu asije akaswali mkojo unamsumbua, haja kubwa inamsumbua, akajikaza yuko kuswali mpaka ifikie mahala sana kosa khushui kwenye swala. Kwa hiyo vitu hivi vinaondosha khushu, unyenyekevu kwenye swala. Kwa hiyo inabidi kuepukana navyo, hata kama utakosa jamaa, kwa sababu kukosa khushu inapelekea wakati mwingine mpaka swala inabatilika. Umeelewa? Kwa hiyo kama haja inakusumbua, uende ukakidhi haja, useme ngoja niswali kwanza ndo niende nikajisaidie. Sheikh asema wayandhuru fi qiyami, na atizame kwenye kisimamo chake. Wayandhuru fi qiyamihi, na atizame akiwa kwenye kisimamo chake, ila maudhi, kwenye sehemu sujudihi, ya sijida yake. Wayandhuru, na atizame, fi qiyami, ndani ya kisimamo chake akiwa amesimama. Wayandhuru, na atizame, fi qiyami, ndani ya kisimamo chake, ila maudhi sujudihi, kwenye sehemu ya kusujudia kwake. Kwa ukiwa umesimama unatizama pale. Na zimekuja ahadithi, hadithi ya Aisha, hadithi ya Anas, hadithi ya Abu Huraira, na zote hizo ahadithi dhaifa. Hakuja thibiti hadithi katika masala haya, si kwa athari pia. Lakini aula na bora ni mtu kutizama sehemu ambayo itamletea khushui, unyenyekevu, ikiwa ni sehemu ya kusujudia. Kwa hiyo bora ni kutizama sehemu hiyo. Kama unaona wewe khushui unaipata ukitizama mbele, basi itabidi usali kwa kutizama mbele. Umeelewa? Kama unaona kwamba khushui, unyenyekevu unakuja ukitizama mbele, basi inabidi uswali ukiangalia mbele. Kama unaona khushui inapatikana kwa kutizama kwenye sehemu ya sijida, basi utizame sehemu ya sijida. Lakini ahadithi za kutizama kwenye sijida ni dhaifa, na ziko ahadithi pia zinaashiria kwamba Mtume sallama alitizama pia mbele. Wallahu a'lam. Waliashiria hilo Nawawi na wengine katika maulama kina Hasan bin Nur katika kitabu chake Im'an an-Nadhar umeeleza hivyo, wameashiria udhaifu hizo hadithi. Qala wala yaltafitu yaminan wala yasaran, wala asigeuke kulia wala kushoto, asigeuke geuke akiwa kwenye sala kulia na kushoto. Fa inna liltifata, hakika kule kugeuka, ikhtilasun, ni mnyakuo, yani ni mnyakuo, yakhtalisuhu shaitan, hunyekua shetani, min salati al-abdi, kwenye sala ya mja. Wala yaltafitu yaminan wala yasara, wala asigeuke geuke kulia kushoto. Kwa kwenye sala mtu asione tabia mara amegeuza uso wake, yaani sio kugeuka kwa mwili, anageuza uso wake, asigeuze uso wake yaminan wa shimala akiwa kwenye sala. Mara ameangalia huku, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi, asifanye hivyo. Sala yake ni sahiha, lakini yaweza kupelekea mpaka ukakosa khushu, ikabadilika sala yako. Fa inna al-ikhtilas Fa inna liltifata, hakika kugeuka geuka, kugeuza uso ndani ya swala, ikhtilasu ni mnyakuo, yakhtalisu shaitani, hunyekua shetani ni salati al-abdi, kwenye sala ya mja. Imekuja hadithi ya Aisha katika masala haya, alimuuliza Mtume salama akasema fa inna ikhtilasun yakhtalisu shaitan wala yajuzu an yarfa'a basarahu, na wala haifai akainua macho yake ila samaa, mpaka kwenye mbingu. Wala yajuzu, wala haijuzu an yarfa'a basarahu, akainua macho yake ila samaa, mpaka mbinguni. Imekuja hadithi Msallama asema la yantahiyanna aqwamun an raf'ihim albasar an raf'i absarihim ila samaa au la tukhattafanna absaruhum, wataacha watakoma watu kuinua macho yao mbinguni wakiwa kwenye sala kuangalia juu, au yachukuliwe ile macho yao yaende yabaki yaende huko juu. Kwa hiyo ni jambo hatari sana.